Wa Migori hoye! Vijana wa Migori hoye! Nataka munisikize. Vijana mnanisikiza? Nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa. For the first time we have a plan on youth employment. Hii mpango hii ya affordable housing na hii mpango ya masoko hapa Migori tunajenga nyumba 10,000 mpya. Jana nimetangaza ya kwamba ile shamba ya serikali iko Migori town. Sasa tutatoa hiyo shamba tujenge manyumba 2,000 ya Migori hapa Migori town, na tunahitaji vijana wengi zaidi ya 5,000 wa kufanya kazi ya program ya affordable housing na markets. Vijana wa hapa Migori, mko tayari ama mko tayari? Sikizeni tena, jambo la pili, mimi nawapatia mpango ya ajira yenu. Jambo la pili, tumekubali pale Jitume Center, pale mambo ya ICT, kila mbunge, hata mbunge wenu wa hapa Bwana Paul Abuor, tumemwambia ajenge ICT hub, ICT hub in every hub, ICT hub in every ward in hapa Rongo constituency. Na tunataka huyu muungwana, sikizeni, akijenga ICT hub, mimi naweka kompyuta, mimi naweka internet, mimi naunganisha stima, mimi naleta walimu, ili hawa mahasla mnahangaika hapa, mwende kwa ICT hub, mfinye kompyuta, muweke pesa kwa mfuko. Mtajipanga ama mtangojea? Mtajipanga ama mtangojea? Mtajipanga? Mtajipanga? Sasa wewe Bwana Paul, harakisha mambo ya hawa vijana wanataka pale, kwa sababu tayari tumekubaliana na kampuni nyingi duniani kwamba Kenya has the best human capital anywhere in the world, na hawa vijana wanaweza kupata ajira wakati wanafanya kazi katika mitandao, ili mitandao isiwe ni mahali ya kutukanana, mitandao iwe ni mahali ya kupanga ajira. And that is my commitment ya kwamba tutazungusha mambo ya internet, tutahakikisha kwamba kuna ICT hub so that we can hire more young people in the digital work space. Tuhakikisha kwamba we have digital jobs that can supply labor to the global community from our homes. Na jambo la tatu, tumekubaliana vile vile ya kwamba sasa tuko na nafasi. Ujerumani wanahitaji Wakenya kufanya kazi. Marekani wanahitaji vijana wa Kenya kufanya kazi. Australia wanahitaji vijana wa Kenya kufanya kazi. Hiyo mambo ya export of labor, in the last 2 years we have taken 200,000 young people to work outside Kenya. Na mimi nataka vijana wa Migori mjipange. Nyinyi mtajipanga? Mimi nauliza nyinyi, wewe mtu ya Migori, kazi ikipatikana hapa Rio City si unafanya? Ikipatikana Migori si utafanya? Ikipatikana Nairobi si utafanya? Ikipatikana London si utafanya? Ikipatikana Syria si utafanya? Ama nyinyi ni watu wa kuchagua? Si tumekubaliana kazi ni kazi? Si ile imepatikana unasonga na yeye? Ama mnasemaje watu wa Migori? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Sasa mwisho, mimi nataka niwaambie viongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nataka niwaeleze wakati huu ni wakati wa kupanga mambo ya kazi ya wananchi. Hii mambo ingine mingi ya kupanga siasa, kuna siku ya siasa itakuja, na hiyo ni 2027. Wanaume na wanawake watakutana kwenye debe. Wale watakuwa na bahati watasonga mbele, wale hawatakuwa na bahati watakwenda kuvua samaki, wengine wataenda kulima shamba. Hakuna problem. Ama namna gani? Mnasemaje nyinyi wananchi? Si nyinyi wananchi ndio kuamua? Mimi nauliza hapa Rongo, wewe mtu ya tarumbeta, ngojea sasa. Wewe mtu ya tarumbeta, nataka nikuulize. Nilikuwa nimesoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa ndio tuende mbinguni. Sasa hii tarumbeta, kwani tunaenda mbinguni leo? Ngojea na tarumbeta kwanza. Ama watu wa Rongo, si nyinyi ndio mtaamua nani ataendelea, nani atabaki? Si nyinyi ndio mtaamua MCA?
Mwamue wabunge na maseneta na magavana na rais, ama namna gani? Wa Rongo, si nyinyi ndio mtaamua nani ataendelea, nani atabaki? Si nyinyi ndio mtaamua MCA, mwamue wabunge na maseneta na magavana na rais, ama namna gani? Si mtaamua nani amefanya kazi? Hapa hakuna kuamua kwa sababu ati sura, mtu ako na sura. Hii si contest ya urembo. Hatutaamua kwa sababu ati nani ni wa kabila gani. Hawa wananchi wanataka kujua nani ako na mpango ya kujenga barabara, nani ako na mpango ya kuunganisha stima, nani ako na mpango ya kilimo, nani ako na mpango ya ajira ya hawa vijana. That is going to be the yardstick upon which the people of Kenya will elect the next leaders. Wasifikiri ya kwamba watatuuzia ukabila ama chuki. Tunaelewana? Hasira, ukabila, chuki, migawanyiko haina bei kwa mambo ya kutafuta viongozi wa taifa letu la Kenya wa siku zijazo. Ni mpango ya vile Kenya itabadilika, vile tutapanga ajira ya vijana. Nataka niwaulize wale tunashindana na wao waanze kujipanga kuuza ama kutafuta sera ya kuuzia hawa wananchi. Chuki na fitina na ukabila iko bei chini sana. That they cannot succeed with. Tumekubaliana jameni? Bas, mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Wacha nianze na gavana wetu Mheshimiwa Ochilo Ayacko.
Mmefurahia rais akitutembelea? Hebu nione kwa mkono wale wamefurahia ugeni ya rais. Sisi kama viongozi wa Migori, sisi tumeamua tufanye pamoja na rais. Tumeamua tukiwa County Assembly, tukiwa National Parliament, tukiwa ugavana, na nyinyi mmeamua pia. Wangapi wamekubali tutembee pamoja na rais? Hiyo tumeamua kichama. Baba amesema ama hajasema? Baba amesema ama hajasema? Hebu nione kwa mkono wale wamekubali baba ametuelekeza pazuri. Nataka kumshukuru rais, tulimuomba tutembelea kwa njia ya maendeleo. Amekuja ama bachuja? Rais ochopo kose ok ochopo? Ber kose ok ber? Koro adwa kwau. Mama Ida nyocha obiro Migori, okoni waduok siasa piny mondo wakome kodhni. Wakome ang'o? Rais Mama Ida alitutembelea akasema tupunguze siasa, tuendelee kwa maendeleo na tuweke mbegu kwa hii mvua ya sasa, kwa sababu wale wanangojea mvua ingine, hiyo mvua labda itanyesha, kutakuwa tuna radi na mambo mingi. Donge uwinjo jodalawa? Huyu rais ni mtu wa kusema kweli na ni mtu wa kutenda na ni mtu anatembelea wananchi. Rais, tunakupenda sana na tunashukuru sana umetutembelea hapa Rongo, na najua hapa Rongo tutapata masoko mingi. Mimi niliomba hii tukiwa pamoja na mbunge Paul Abuor. Kuna ingine tumeomba modern market pale Rongo na ingine Opapo na kwingine, na vile na kuona watu wa Rongo wamekukaribisha vizuri, najua itakuwa sawa. Itakuwa sawa ama isiwe sawa? Na unajua ikiwa sawa, si hata 2027 inakuwa sawa ama kuna nini? Wangapi wanataka 2027 iwe sawa? Nione kwa mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wamejitokeza kwa kweli. Wangapi wamefurahi kwamba Mheshimiwa Rais ametembelea siku ya leo? Mimi kazi yangu Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha ya kwamba kulingana na mpango yako ya serikali yako nirudi hapa nihakikishe ya kwamba stima imeingia katika kila kijiji. Wangapi wanahitaji stima kwa kila mjiji? La tatu, Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wa Rongo ni wameamua tayari ya kwamba wanatembea na wewe mpaka mwisho. Ji adi mowacho ni President Ruto ni wawuotho kode nyaka giko? Ne uyie gi wachno. Ero uru kamano ahinya. Nyasaye mondo gwedhu. Thank you.
Niko hapa na seneta wetu Mheshimiwa Eddie Okaya.
Vijana oye! Bodaboda group hapa Rongo. Sasa vile kuwa organized, najua umesema kuna miradi hapa mingi sana utatutengenezea na tunaona inaendelea vizuri. Ile njia ya kutoka hapa mpaka Riosir mpaka kule university umesema pia, ukisema okay. Alafu pia tukitoka hapa ile njia Nyarach ukienda Oboke mpaka kule Rangwe, najua iko kwa mpango yako rais, lakini unajua kama hizo zinaendelea, vijana bado wana struggle hapa kwa bodaboda. Tunaomba kwamba tuwa organize kidogo, uwawachie kidogo ya kuweka kwa ile sacco zao za bodaboda na zile sacco za wamama pia. Lakini mimi nawaambia watu wa Rongo kwamba miaka 5 tulisupport ile serikali ingine bila kutupatia kitu chochote, na tulisupport serikali hiyo ingine bila kupata hata waziri, na hii serikali imetupatia waziri wengi, na imetupatia programs mingi na projects mingi. We cannot be convinced otherwise in any other right rather than right of economic development that President Ruto has brought in this region. Therefore, as a people, we have decided to stay with him and support his cause for now, forever. Thank you so much.
Haya, niko na